Moja ya vyanzo vya mapato katika vituo vya kutolea huduma za afya ni ile health sector basket fund. Fedha hizi zikishaingia kwenye account ya benki ya kituo, inabidi asilimia 35 zikatumike kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa za afya. Sasa leo takwenda kuzungumza kuhusu mgawanyo wa hiyo asilimia 35 sasa kwenye kununua hizi bidhaa za afya, kwa sababu tunajua bidhaa za afya ziko za aina nyingi na aina hizi nyingi zinaweza zikawekwa katika makundi. Nitakwenda kuelezea katika hiyo asilimia 35 kiasi gani kinatakiwa kiende kwenye dawa, kiasi gani kiende kwenye vifaa tiba, kiasi gani kiende kwenye vifaa vile vya vinavyotumika katika matibabu au huduma za afya ya kinywa na meno na kadhalika. Na kwenye hili nitakwenda kuzungumza pia kitu ambacho wengi huwa wanasahau. Kwa sasa hivi tumeona vifaa tiba vimekuwa vinakuja katika vituo vyetu kwa wingi kwa sasa hivi. Sasa hivi vifaa lazima tuvitunze, lazima vifanyiwe maintenance. Kwa hiyo katika fedha ile ya basket fund kuna kiasi ambacho pia kinatakiwa kitengwe kwa ajili ya kitu ambacho tunakiita ile planned preventive maintenance. Lazima tuvifanyie maintenance kabla vifaa hivi havijaharibika. Kwa hiyo kuna pasenti yake pia ambayo inatakiwa itengwe kutoka kwenye asilimia hiyo hiyo 35. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho ukaweze kufahamu yote hayo, lakini sio hayo peke yake, na kuna wakati unaweza ukatakiwa kwenda juu zaidi kutumia kiasi kikubwa cha hiyo health sector basket fund uliopokea kuliko asilimia 35. Unaweza ukatakiwa kwenda hata asilimia 50, hata zaidi ya hapo. Kuna condition ambayo inaweza ikaruhusu jambo kama hilo kutokea. Nitalizungumza mwishoni mwa makala hii, kwa hiyo endelea kunifuatilia. So tunazungumza kuhusu health sector basket fund ambayo hii inaingia kwenye akaunti ya benki ya vituo, alafu vituo vinafanya matumizi kwa kufuata taratibu, kwa kutumia mfumo. Lazima uingie kwenye mfumo, utengeneze PV payment voucher zile, alafu zipitishwe na mamlaka zinazohusika, alafu itengenezwe cheki, alafu taratibu za malipo za serikali ziweze kuzingatiwa mpaka mwisho, mpaka fedha hiyo iweze kuingia kwenye sehemu ambayo inapaswa kuingia. Yes. Sasa kwenye health sector basket fund asilimia 35 ya hii fedha inapaswa kwenda kwenye bidhaa za afya. Bidhaa za afya. Sasa bidhaa za afya ziko makundi kadhaa. Tunaweza tukaziweka kwenye makundi kadhaa ambayo nitakwenda kueleza hapa. Tutatumia na mfano ili uweze kuelewa. Makundi hayo, kundi la kwanza kwenye bidhaa za afya, bidhaa za afya, tuna kundi la kwanza ambalo ni dawa au medicines. Alafu kutoka hapo tuna vifaa tiba. Tuna vifaa tiba ambazo hizi ni medical pamoja na diagnostic equipments. Unaweza kusema med and diagnostic equipment. Alafu tuna hospital supplies. Tuna supplies za hospitali, hospital supplies. Hii ni vitu kama gloves, vitu kama sindano na kadhalika. Halafu tuna kitu kingine hapa ambacho ni reagent, zile ambazo zinatumika maabara, vitendanishi. Wanasema laboratory reagents au vitendanishi. Halafu tuna vifaa pia vya dental. Tuna dental equipments. Tuna dental equipments. Halafu tuna hiyo ambayo nimeieleza mwanzoni ambayo wengi wanaisahau sasa, ambayo tunasema ni PPM, ambayo hii PPM ni sio parts per million wala sio permanent pacemaker. Kwenye maeneo mengine inaweza kumaanisha hivyo na inaweza kuwa na maana nyingine nyingi, lakini kwa muktadha huu PPM tunamaanisha Planned preventive maintenance au scheduled maintenance au proactive maintenance. Ni ile maintenance ya hivi vifaa kabla havijaharibika, lazima vinatakiwa vifanyiwe maintenance ya mara kwa mara badala ya kusubiri mpaka viharibike. Kwa hiyo hii na yenyewe inatakiwa itengewe percent. Kwa hiyo tuna maeneo kama haya hapa sita ambayo hii asilimia 35 inatakiwa kwenda. Kwa hiyo basi, ili tuelewane vizuri, taweka percent huku alafu tutaweka na mfano hapa. Ukishapiga mahesabu ya asilimia 35 kwenye dawa inatakiwa kwenda 50%, asilimia 50 ya hiyo amount hapo. Halafu kwenye vifaa tiba au medical and diagnostic equipments inatakiwa kwenda asilimia 15. Hospital supplies inatakiwa kwenda asilimia 10. Laboratory reagent, vitendanishi hivi inatakiwa kwenda asilimia 10 pia. Dental equipment asilimia 10 pia. Alafu iliyobaki ndio inakwenda kwenye PPM, kwenye maintenance ya hivyo vifaa tiba inatakiwa iwe asilimia 5, 5%. Sasa hapa namaanisha nini? Tuchukulie mfano, kuna kituo cha afya na hii basket fund inaingia mara nne, inaingia kwa quarterly kwenye akaunti za vituo. Tuseme katika kota moja kituo kimepata shilingi milioni 40. Milioni 40 kituo cha afya kwa mfano. Sasa hizi milioni 40 inatakiwa upige asilimia, zina matumizi mengi mengine ndani ya kituo. Sasa asilimia 35 ya hii milioni 40 inatakiwa kwenda kwenye bidhaa za afya ambazo ndio hizi hapa. Kwa hiyo unapiga asilimia 35 kwa kuchukua 35 juu ya 100 mara hiyo fedha iliyoingia ambayo ni milioni 40. Ukifanya hivi utapata milioni 14. Kwa kama imeingia milioni 40, asilimia 35 yake ni milioni ngapi? Milioni 14. Kwa hiyo hii milioni 14 inatakiwa kwenda kwenye bidhaa za afya. Sasa katika hii milioni 14 ndio unaanza kufanya haya mahesabu sasa. Asilimia 50 inatakiwa kwenda kwenye dawa. Sababu dawa ni miongoni mwa kundi la hizo bidhaa za afya. Kwa asilimia 50 ya milioni 14 ni ngapi? Milioni 7, 7 million. Milioni 7 itaenda kwenye dawa. Halafu unapiga tena asilimia 15 ya hii milioni 14. Maanake utachukua tu 15 juu ya 100 mara milioni ngapi? 14. Ukifanya hivyo hapa utapata ni kama milioni 2, milioni 2 na laki moja. Kwa milioni 2 na laki moja itakwenda kwenye vifaa tiba ambazo ni medical and diagnostic equipments. Halafu asilimia 10 hii hapa itaenda kwenye hospital supplies, vitu kama gloves, vitu kama mabomba yale ya sindano na kadhalika. Kwa hiyo asilimia 10 ya hii fedha milioni 14 utapata ni milioni 1 na laki 4. Milioni 1 na laki 4. Yes, milioni 1 na laki 4. Asilimia 10 nyingine itaenda kwenye laboratory reagent ambayo ni milioni 1 pia na laki 4, vitendanishi vya maabara vile. Alafu asilimia 10 nyingine itakwenda kwenye dental equipments. Na hapa kuna kitu nitazungumza kidogo kwa vile vituo ambavyo labda havitoi hizi huduma za afya ya kinywa na meno, japo inatakiwa vituo vitoe huduma hizi. Sasa kama havipo, kuna namna ya kufanya. Kwa hiyo dental equipment pia asilimia 10 ambayo itakuwa pia milioni 1 na laki 4. And then na PPM ambayo ni ile maintenance ya hivi vifaa asilimia 5. Ukipiga asilimia 5 hapo, asilimia 5 utapata maanake utachukua asilimia 5 ni sana kusema 5 ya 100 mara hiyo milioni 14.
Yes, itakuja kama 700,000. Asilimia 5 itakuja ni 700,000. Yes. Kwa hiyo huu ni mfano sasa, mgawanyo wake ndio utakwenda hivyo. Sasa kwa vile vituo ambavyo havina hizi dental equipment au havitoi huduma hizi za dental, hii fedha wataielekeza kwenye vifaa tiba, au medical pamoja na diagnostic equipments hapa itawekwa hapo. Ukija kujumlisha hii fedha yote hii, kujumlisha yote inabidi upate hizi milioni 14. Hebu tufanye hivyo, milioni 7 tuweke pembeni, tuanze kujumlisha laki laki hizo, hizi 4 12 mpaka hapa, manake milioni 1,200,000, milioni 1,300,000, alafu ukiweka na hii 700,000 inakuwa milioni 2. Milioni 2, 1, 2, 3, 5. Ukijumlisha na zile milioni 2 inakuwa 7. 7 na 7 inakuwa 14. Kwa unaona inafika ile amount pale. Kwa hiyo huo ndo mgawanyo unaotakiwa kuwa kwenye fedha zinazotakiwa kwenda kwenye vifaa ambavyo vinahitajika hospitalini pamoja na dawa, au tunasema bidhaa za afya kwa ujumla. Na bidhaa zenyewe makundi yake ni haya hapa. Sasa inaweza ikatokea situation fulani ikalazimisha hii asilimia isiwe 35, iende mbali zaidi ya hapo. Moja ya situation au moja ya hali ambazo zinaweza zikasababisha fedha kiasi kikubwa zaidi ya asilimia hiyo 35 kiende kwenye bidhaa za afya ni kunapotokea kitu kama mlipuko, kukiwa na mlipuko wa magonjwa, Mlipuko, kukiwa na ugonjwa kwa mfano, let's say, kwa mfano kuna mlipuko wa ugonjwa wa cholera. Kutokea kipindupindu, kuna baadhi ya bidhaa zitahitajika kwa kiasi kikubwa sana, especially hapa kwenye hospital supplies. Hapa kwenye hospital supplies itahitajika vifaa vingi sana, itahitajika supplies nyingi sana za hospitali, gloves na nini. Alafu na hapa kwenye dawa kukiwa na mlipuko au outbreak dawa, kwa mfano ile maji ya drip yale Ringer lactate, kwa mfano Ringer lactate, normal saline na kadhalika, especially hii Ringer kwa sababu ya nature ya hii outbreak zitahitajika nyingi sana. Kwa hiyo hapo inaruhusiwa kutumia kiasi kikubwa kuliko hiyo asilimia 35 na utakuwa na justification. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata kwenye asilimia 50, kwa kama umepata milioni 40 alafu hicho kipindi kuna hiyo shida, basi unaweza ukatumia hata asilimia 50 ya hiyo fedha ambayo itakuwa milioni 20 badala ya milioni 14, au unaweza ukaenda zaidi ya hapo kulingana na mazingira ya huu mlipuko yalivyo. Mpaka hapo tumefika mwisho kwa siku ya leo. Hakikisha unafuata miongozo hii, na haya yote yametoka kwenye mwongozo ule wa CCHP. Sio mimi nimesema, hapana, ni wataalamu walishakaa wakaangalia situations zinavyokwenda wakapendekeza mambo yaende namna hii, mgawanyo wa hizi fedha za basket fund uende namna hii. Tukifanya hivi tutapunguza changamoto kubwa sana ambazo zipo kwenye eneo hili la bidhaa za afya. Ukiwa na swali tuandikie kwenye comment, kama hujaelewa unaweza kauliza tukaona namna ya kufafanulia, lakini vizuri pia kupitia pitia miongozo hii ili kuweza kwenda vizuri, na hatimaye lengo kubwa la hapa ni wananchi waende kupata huduma zinazostahiki na wasipate changamoto zinazotokana na kutokuwepo kwa bidhaa za afya au bidhaa za afya kuchina, kuexpire na vitu vingine kama hivyo, au kuwepo kwa madeni na mambo mengine chungu nzima ya namna hiyo ambayo yanazunguka eneo hili la bidhaa za afya. Bye bye kwa sasa.